Na tukiangazia riadha, Tobia Cheruyot na Rotich Kipkorir waliibuka washindi kwenye mbio za mita 10,000 na mita 400 kwa wanaume mtawalia, huku mashindano ya riadha ya AK yakiingia siku ya pili leo katika uwanja wa Kasarani. Mashindano hayo ya siku 3 yatakamilika Jumamosi hii.
Huku akishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza mwaka huu, Cheruiyot alitawala mbio hizo kutoka mwanzoni. Bingwa huyo aliongoza kundi la kwanza lililojumuisha Geoffrey Mulusia na Vesta Kipkorir. Aidha, alitanua pengo kwenye dakika za mwisho na kuacha wakinzani wake akichukua muda wa dakika 28 na sekunde 49 kumaliza wa kwanza.
And I'm going to prove to my coach Moses Chirchir I'll do better than this. Yeah, going to consider on my speed and my fast leg so that I can improve on my time.
Geoffrey Mulusia na Vesta Kipkorir waliridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika mbio za mita 400 kwa wanaume, Rotich Kipkorir alichukua muda wa sekunde 51.83 mbele ya Leparan Nicholas na Maxwell Orao walioridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Jane Chege na Hannah Mwangi walitamba kwenye nusu fainali ya mbio za mita 400 kwa wanawake.
Ni kujituma tu, mazoezi, lazima ujipeane, discipline, everything inakuwa right. Before ifike nationals, I know nita make time ya Olympics, I know I run good. Yeah. Juu leo weather kidogo ime affect, nili expect run faster but niko sawa na hiyo, nimeridhika leo but bado have to go.
Mashindano hayo ya siku 3 yatakamilika Jumamosi hii yakiwaleta pamoja wanariadha kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. King'ori Mwangi, Darubini Wikendi.